Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu mawlaya labbani. Ilahi ansaka fi kulli naibatin fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ilahi ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu bima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fil kawni min san'atik. Ilahi qatratun min faydi judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi ya mujib al-'abdu qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsanihi. Ilahi ana waqifun bibabika lialudha bijanabika fala tatrudni min rihabik. Aqabilta tawbati fa uhanni'a nafsi am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Ilahi ana 'abduka dha'ifun wa anta rabbul mustad'afin. Ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni am ila 'aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tuhilla alayya sakhatika aw tunzila alayya ghadabak. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Ilahi laqad tubtu bayna yaday almuslimina tawbatan lam a'ud ila al-ma'siyati abadan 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 ya rabbal alamin. Ilahi laqad khalaqta wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaqub fartadda basira, wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa bihi al-ghumma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim, wa ba'd. Inna Ali al-Haydar zara al-maqabir dhata laylatin, falamma wasala hunaka qala Ali li ahli al-qubur, yasihu sawtahu bi'a'la min sawtihi wa yunadi li ahli al-qubur: ya ahla al-qubur, kayfa wajadtum la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah?
Fasamia sautan min dakhili alquburi yaqul wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabillah. Sayyidina Ali alipata muda kwenda kuyazuru makaburi. Mtume alikuwa akiwaambia masahaba, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fadhuruha limadha tudhakkirakum almaut, nilikuwa nikikukatazeni sana kuyazuru makaburi, lakini sasa hivi nendeni kayaoneni makaburi, kwa sababu kuyazuru makaburi tudhakkirakum almaut, litakukumbusheni jambo ghali sana ambalo watu wengi wameghafilika nalo, suala la mauti. Sayyidina Ali anafika makaburini, yukallimu almauta, anazungumza Sayyidina Ali na wafu waliokufa makaburini. Nahnu nadhunnu annahum la yasma'una minna shay'a, sisi dhana zetu ya kwamba wao hawasikii kitu kutoka kwetu, bal yasma'una min maqalina wa min mishyati min fawqi wajhi, wanatusikia maneno yetu na mienendo yetu juu ya migongo ya ardhi. Huku anatamani yule aliyomo ndani ya kaburi akuambie qum lillahi ta'ala wasalli wasum watasaddaq fa innahunna ja'alani al-yawma an uhriqa binari lillah. Anasema lau ya kwamba nikwambie wewe mwanadamu usali, toa zaka, funga, tasaddaq kwa wingi, lau ya kwamba ungelitambua hivyo nilipovikosa mimi katika ulimwengu leo vinanitesa na moto wa jahannam huko katika kaburi, wala sijafika kwa Allah. Sayyidina Ali anazungumza na waliokufa, ya ahla alqubur, enyi muliomo ndani ya makaburi, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mmeipataje hili neno ambalo mmeishi nalo katika ulimwengu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Hivi lina kazi gani huko katika makaburi yenu? Limekunufaisheni na nini katika makaburi yenu, na lina nafasi gani hasa katika makaburi yenu? Ya salam. Fasamia sautan min dakhili alqubur ja'alahu Allahu an yulammisa qawlan min maqali ahli alqubur, akasikia neno katika mazungumzo au katika maneno yaliyozungumzwa na waliomo ndani ya makaburi. Sayyidina Ali lamisa shay'an fi dhulmi, yani kasikia kitu kutoka katika masikio yake, anasikia sauti Sayyidina Ali, wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabillah. Hakuna tulilolipata sisi huko makaburini isipokuwa tulilolipata ndani ya makaburi ni uokovu, hilo neno la ilaha illa Allah, kutokamana na adhabu ya Allah jalla fi'ala. Na nyinyi Waislamu semeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hiya almunjiyatu min adhabillah. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljannata, yule ambaye maneno yake ya mwisho katika ulimwengu huu anaondoka anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu maneno yake hayo iwe ni la ilaha illa Allah, tatbiq, anakwenda zake peponi. Ikiwa mtu huyu ishtaghala nafsahu, imeshughulika nafsi yake bila ilaha illa Allah fi hayatihi kulliha, katika maisha yake yote kaishi katika neno la ilaha illa Allah. Wamata walam yantiquha, amekufa hakulitamka, dakhala aljanna liannahu qad shaghalatha, limemshughulisha hili neno katika uhai wake. Au yule ambaye mata, amekufa, wayantiqu bila, huku analitamka lile neno la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Ndio maana Sayyidina Ali alikuwa anasema inna min ni'mati dunya yakfika alislam na'ma wa inna min shughlati dunya yakfika ta'ati llahi shughla wa inna min ibrati dunya yakfika almauta ibra.
Katika mambo ya kushukuria, kama ni neema umepewa, wapaswa kuishukuria, ni neema ya Uislamu. Kuwa ni Muislamu ni neema kubwa. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Atakayekuja na dini isiyokuwa ya Uislamu hana chochote kwa Mwenyezi Mungu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hizi zote zinazungumza kuhusiana na Uislamu, na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Uislamu tu peke yake ndio dini kamili. La yaqbalu Allahu yawma alqiyama dina ghayrahu illa alislam. Mungu akubali isipokuwa Uislamu kesho kiyama. Sasa idha kunta fi ni'matin faraaha fa innal ma'asi tudhilu an-na'am wadawim ilaiha bi shukri ilaha fa innal ilahi sari'un niqam. Ishukurie neema hii ya Uislamu. Akasema tena, wa inna min shughlati dunya yakfika ta'ati llahi shughla, kama kuna shughuli za dunia, hili jambo tunalolifanya sisi katika kutafuta taa ya Mwenyezi Mungu ndio shughuli kubwa kabisa. Wa inna min ibrati dunya, na katika mazingatio yote ya dunia, yakfika almauta ibra, basi mauti yanatosha kwako kuwa ni ibra. Mauti yanatosha kuwa ni ibra kwetu. Ndio maana Mtume alikuwa anasema katika hadithi, ikthiru min hadimi ladhat, kithirisheni sana kuyakumbuka mauti. Bwana mmoja anatoka nyumbani kwake asubuhi na mapema, mke wake yuko chini ya mlango na watoto wake wako chini ya mlango. Mke anamwambia, unakwenda mume wangu, lakini usisahau kurudi na kile cha halali Mungu amekupatia. Watoto wanamwambia baba yao, baba nenda, lakini ukirudi usisahau kutuchukulia sisi zawadi aina yoyote utakayopata huko. Anafurahi mume kuona familia yake yote inambaya katika lile analolifanya mume. Anakwenda kwenye shughuli zake, anafika mahala pale, tatabaddalu halihi min hali al-ula ila al-ukhra, inabadilika sasa hali yake, anajiona amekufa nguvu, anajiona amedhoofika, anajiona nguvu zake zote sasa zinamalizika kwa muda ule. Kila analolifanya analiona kwamba halifikii mwisho wake, mpaka walio katika kazi ile, katika sahibu zake wakamwambia, huenda leo una maradhi, huenda leo unaumwa sana, hebu rudi nyumbani katafute dawa upate upumzike kwa leo na kesho utarudi zako kazini. Akawaambia, basi nyinyi endeleeni na kazi, mimi nakwambieni kwaherini kwa leo. Akaondoka bwana yule, anarudi nyumbani kwake. Kullama qaruba min baiti, kila alipokuwa anakaribia, kullama iqtaraba min baiti, kila alipokuwa anaikaribia ile nyumba yake, tatahadda min ainaihi, macho yake yanabadilika, yanakuwa kama chuma hivi, yanabadilika. Watadhiqu quwwati, nguvu zake zinaanza kupotea, anajiona anakwenda kama vile mtu mzima ambaye shaba shabu, kama vile aliyekosa kila kitu. Walamma iqtaraba min baiti au walamma iqtaraba min babi baitihi kharra, alipofika tu katika mlango wa nyumbani mwake pale akaanguka chini kwa kishindo yule bwana. Mke wake akasikia kishindo kile, anakuja anamkuta mumewe yuko katikati baina ya mlango nje na ndani, ameanguka, ameshangaa, kwa nini katoka sasa hivi na sasa hivi amerudi. Akimtizama mume anamwambia mke wake, niletee glasi ya maji, itini bikasin min alma, nileteni mimi glasi ya maji. Mke anatoka haraka na kwenda kuchukua maji, hajui hata ameatia wapi, anampelekea mume wake. Kila akimnywesha yale maji anayakuta anatokea upande wa pili. Akiwatizama watoto wake ambao walimwambia, baba nenda, lakini ukirudi rudi na zawadi. Hali ya baba si nzuri hata kidogo. Ndio maana yule mshairi Sayyidina Ali akawa na mashairi yake, Sayyidina Hasan Zainul Abidin akaja na mashairi yake ghali mno. Msikilize Zainul Abidin. Laysa al-gharibu وقد تمديت عن ذنبي ولست أرمي. Anasema Zainul Abidin, laisa algharibu ghariba ash-Sham wal Yaman, musimdhanie mgeni anayetoka Pemba kuja Unguja, akatoka Unguja kwenda Pemba mkamuona msafiri, au anayetoka Samarkanda akaenda zake Yaman, na kutoka Yaman akaenda Oman, kutoka Oman kaenda Saudi, ukamwona yule ndo mgeni, kwa sababu anakusanya kago mbalimbali na kutokana na safari yake. Innal ghariba, hakika ya mgeni, gharibul lahdi wal kafan, yule ambaye ataondoka hapa katika ulimwengu ameshavishwa sanda yake, ana ubao wake, anabebwa, watu wanampeleka katika makaburi yake. Huyu ndiye mgeni, kwa sababu ya kule hayajui, habari zake hazikumtimia katika masikio yake. Alhasila anakwenda kukumbana na mambo ya ugeni ambayo hakuwa mwenye kuyajua katika uhai wake. Innal ghariba lahu haqqun lighurbati, mgeni ana haki ya kukaribishwa fil awtani wasakan, katika miji, katika makazi. Alkhas, kwamba mgeni anakaribishwa katika makaribisho yaliokuwa mazuri, ahsanu tarhib wa a'azza manzili, anaekwa. Safari baidun wa zadi lan yuballighani, anatuambia sasa safari yangu hii naiona ni mbali mno, lakini zawadi sina hata moja, na lazima tuchukue zawadi, na zawadi bora ni zawadi ya uchamungu. Qur'ani pia imezungumza watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni zawadi, lakini zawadi iliyokuwa nzuri hasa ni uchamungu, nendeni nazo hizo. Anasema safari ba'idun wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat, lakini naziona nguvu zangu zimekatika zote. Wal mautu yatlubuni, na mauti yananihitaji katika kila hali, yatlubuni hathithan, tena yananihitajia kwa muda wowote, yako pale tu. Ndio maana Sayyidina Hasan al-Basri alikuwa anasema a'adadtu nafsi liintidhari al-maut, nimeiandaa nafsi yangu kuyasubiria mauti. Lianni araftu anna al-mauta yantadhiruni fa'adadtu zada liqa'a rabbil alamin, kwa sababu nimetambua mauti yananisubiri mimi, kwa sababu hiyo nikaandaa zawadi zitakazokwenda kunitosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-maut, hakuna kitu ambacho watu hukosa nacho amani kama mauti. Hakuna jambo ambalo mtu huwa anatoka katika murua kama mauti. Hakuna jambo ambalo mtu anapolisikia ghafla limetokea kwa upande wake likawa lenye kumbabaisha na kumfadhaisha mpaka akaanguka akasafoketa akapoteza mpaka fahamu kama mauti. Watu wangapi wamekufa baada ya kusikia vifo vya watu wao? Watu wangapi mpaka sasa wamekuwa machizi, hawajielewi, wana ulemavu wa akili kwa sababu tu wamesikia vifo vya watu wao. Watu wangapi wako mahospitalini wameanguka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, wakajiathiri viwiliwili vyao kwa sababu ya kusikia habari za kifo. Watu wangapi? Hakuna kitu ambacho kinamweka mtu katika fadhaa, hakuna kitu ambacho kinamtoa mtu katika hali nzuri na murua kama jambo la mauti. Hakuna jambo zito kama hili Uislamu. Ndio maana Sayyidina Al-Imam Malik ibn Anas ameota katika usingizi wake, amemuota siku hiyo malakal mauti, akamuuliza ya malakal mauti, ewe malakul mauti, kam baqiya min umri, nimebakiwa na umri gani mimi katika maisha ya dunia haya ninayoishi? Fa asharahu bi khamasta min asbi'ihi, akamwonyesha vidole vyake vitano hivi malakul mauti. Thumma stayqadha min nawmihi al-imam, imam akaamka ghafla kutoka katika usingizi wake. Fadhahaba ila mufassir ar-ru'a, akamfuata sasa mtafsiri wa ndoto. Faqala lahu fa akhbarahu bima yarahu fi nawm, akampa habari ya kile alichokiona katika usingizi wake. Anamwambia nimemuota malakul maut, falamma na kipindi ambacho nimemueleza yeye kuhusiana na uhai wangu wa dunia, fa asharani bi asbi khamasta min asbihi, kanionyeshia vidole vyake vitano. Ma maana hadhihi ru'ya, ina maana gani hii ndoto? Akamwambia ya imam, aghibta an hadha, Imamu, inaonekana huijui tafsiri yake. Muhammad Sirini mtafsiri wa ndoto. Imam, huijui tafsiri yake? Sema naam, la adri, mimi sijui. Akamwambia inna jawaba ru'yatika ala khamasta umurin la ya'lamuhunna illa Allah, ndoto yako iko katika mambo matano ambayo hakuna mwenye kuyajua isipokuwa Allah. Hilo ndio Akamwambia jambo la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ndoto yako ina tafsiri ya kwamba hakika kwa Mwenyezi Mungu ndio kuna ilmu ya kiyama. Yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndio anajua kiyama nini. Mtume alisema tu bu'ithtu ana wasaa hakadha fa ashara bi usba'i. Mtume anasema mimi na kiyama tumeletwa sambamba, akaonyesha vidole vyake viwili. Wama ja'ala Allahu li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Anasema Mwenyezi Mungu, wama ja'ala Allahu li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia nafsi yoyote kipindi kabla ya uhai wako Muhammad yenye kuishi milele. Ina wanafikiri viumbe hao katika ulimwengu huu unaoishi wewe Muhammad, afa in mitta fahumul khalidun, kwamba ukifa wao wao watabakia milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wape taarifa kwamba kila aliyepata nafsi katika ulimwengu huo ataonja umauti, na kitu cha kuonja la shaka kitakuwa kina uchungu fulani katika uonjaji wake. Dha'iqatul maut, wape taarifa. Katika aya nyingine, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari fa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sasa Mtume anasema bu'ithtu ana, mimi wasaa na kiyama kahakadha, fa ashara bi usba'i, vidole viwili Mtume anaashiria kwamba nikiondoka mimi nani tena mwingine atabaki? Aya abdu kam yaraka Allahu asiya anasita liqaa Allahi wal qabr was-thara wa yawman abuthan tashibu fihi an-nawasiya walau anna ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Mara ngapi Mungu akukute unafanya maasi tu? Mara ngapi akukute unafanya maasi? Sasa inna Allaha indahu ilmu saa, Mungu ndo ana alama ya kiyama lini ipo muda wake. Wa yunazzilu al-ghaitha, anateremsha yeye mvua. Wa ya'lamu ma fi al-arham, anajua yaliyomo ndani ya matumbo ya kina mama, kama ni cha kike au ni cha kiume. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yoyote yenye kujua kesho itachuma nini, itakula vipi, italala wapi, hakuna. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inajua wapi itakufa. Hakuna nafsi inajua wapi itakufa. Watu wangapi wamekwenda mahala hawakurudi tena? Wangapi waliotoka wakwenda sehemu nyingine, wametoka dhafi al-ula ila dhafi al-ukhra, yamutuna fi dhafi al-ukhra, wanatoka huko wanakwenda huko, wanatoa taarifa tutarudi, lakini hawakurudi tena. Watu wangapi tunafahamu? Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yoyote yenye kufa isipokuwa tayari Mwenyezi Mungu kashaiandikia hii nafsi itakufa wapi, itakula nini na itafanya nini. Na ndio maana katika siku za mwanzo ulimwengu ulivyoumbwa, Mtume anatuambia inna awwala ma khalaqahu Allahu alqalam thumma an-nun thumma qala lilqalam ayuha alqalam uktubi au uktub ilmi fi khalqi wa athari, uktub lahum atharin wa rizqin wa ajalin, andika kwa viumbe wangu elimu yangu yote, andika riziki zao, andika vifo vyao, andika na athari zao watakazoziacha. Kila kitu andika. Riziki, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kila mmoja kashaikiwa riziki yake katika ulimwengu huu. Huyu ataishi miaka 30, basi riziki yako itazunguka katika miaka 30. Baada ya miaka 30 huna riziki tena nyingine utakayokula. Ajal, vifo vyao. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, Mungu tayari kashaliandika. Athar, Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mungu athari zetu anaziandika katika ulimwengu huu, kila kitu anakiandika, fulani kafanya kizuri, fulani kafanya kibaya, fulani katuambia hivi, fulani kaeleza hili. Mwenyezi Mungu yote anaandika. Ndio maana mmoja alikuwa anasema irghab bid dunya atharaka litakuna sira ba'daka almar'u hadithun ba'dahu fakun khayra hadithan liman wa'a. Mtu huwa historia, basi hebu acha historia nzuri, wajao wakisimuliwa basi wafurahishwe na historia nzuri utakayoiacha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inafurahisha kwa wengine. Mambo matatu haya. Sasa hakuna nafsi inatambua wapi itakufa, vipi itakufa na namna gani itakufa, hakuna. Wewe mwenyewe tujihesabu ya kwamba mimi ni maiti mtarajiwa, innaka mayitun fa innakum mayitun thumma ilaina turja'un. Wewe ni maiti Muhammad, na wao ni wafu waliokuwa watarajiwa, kisha kwetu mtarudi na tutakupeni habari ya yale yote ambayo mlikuwa mmeyafanya katika ulimwengu huo. Almautu babun wa kullu nnasu dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja atapita katika mlango huo. Walmautu kasun wa kullu nnas sharibu, na mauti ni gilasi na kila mmoja itampita gilasi hiyo, atakunywa kilichomo ndani ya gilasi hiyo. Sasa kazi ni kwako na hujui muda huo ni muda gani wa kuweza kuondoka. Mtume anasema innal abida mu'minun idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah. Muumini yoyote aliyekuwa kamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi anaiacha dunia anaelekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nazalat alaihim almalaikatu min qibali as-samaa, wanakuja malaika wanamzunguka pale, malaika wengi sana. Hawa ni khudamu malakul maut, wale watumishi wa malakul maut wanakuja wanamzunguka, hatta yajlisu madda albasar, wanamfumba mpaka ile macho ya kidunia huwa haoni tena. Wakishakuzunguka hawa wanamuonyesha mambo mengine ambayo hayo yanamuelekeza katika siku ya mwisho au siku ya kwenda kukutana na Mola wake, yanamuelekeza akhira. Ndio maana Qur'ani ikasema wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi ssuri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika sana na habari za mauti, huyatamani, huyajui, lakini haya ndio yamekujia sasa. Kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Leo macho yako kama chuma, hakuna tena dunia kuiona, bali utakuwa unaiona akhira. Wakati huo Abdul Mu'min, mja mwema, wanazunguka wale malaika wanampepea. Ndio maana Qur'ani ikasema farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Wale malaika huwa wanamwambia, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nendeni kwa mja wangu. Mwenyezi Mungu anasema huyu kwa sababu gani? Alikuwa katika ulimwengu alisema innal ladhina qalu rabbuna Allah, sisi mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Ndio maana kuna bwana mmoja alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, dulluni ala amalin la as'aluhu ahadan ghayraka, nifundishe jambo sitaenda kumwambia jambo hilo au kumuomba jambo hilo mwingine yeyote isipokuwa wewe tu. Mtume akasema amantu, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo katika hilo. Sasa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao walisema ya kwamba tumemwamini Allah na kisha wakawa na msimamo. Hizi hadithi zina share, zinawiana kwamba Mtume anasema qul amantu billah thumma istaqim, Allah anakuandaa wewe au Mtume anakuandaa wewe siku ya mauti. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwa sababu gani Mtume kamwambia hivi? Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, huwa wanateremka malaika wakimwambia usihofie wala usihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, wapeni bishara, wapeni hongera ya kwamba mko karibu kabisa, mko katika ile pepo ambayo Allah akakuahidini. Ndio pale mtu anapoona anaingiliwa sasa na malakul maut. Kwanza wanakuwa wanafika wao kama wale malaika wa mwanzo, alafu wanaingia mwenyewe malakul maut. Abdul Mu'min pale ndio anaonekana uso wake unatabasam, tatalala min nur, Tayari pale kashakuwa yuko katika madda albasar, anamuona malakul mauti anaingia. Malakul mauti akija, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bidul wujuh, uso wake ni mweupe mno, uso wake ni mweupe sana, alafu tafrahu min, anakufurahikia. Akifika pale anakuambia ayuha ruhu tayyiba ukhruji ila maghfirati rabbika wa ridwan, ewe roho nzuri, toka nenda kwa radhi za Mola wako na msamaha wake, nenda huko roho nzuri. Ndio pale inatolewa ile roho, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Roho inatolewa, roho iliyokuwa imetulia, roho ambayo nafsi yake haina matata katika ulimwengu huu, inatolewa taratibu, inarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna ruhuna min almutmainnin, Mwenyezi Mungu zijalie roho zetu katika zilizotulia. Siku ya kutolewa hiyo ndio raha yake. Tena malaika wale walioingia mara ya kwanza, lahum akfanun min akfani aljanna wa hanut min hanut aljanna, wamebeba sanda za peponi, wamebeba pamba za peponi, wanakuja nazo wale malaika, halafu watamfunika yule kiumbe. Sisi huku tunaona tutamfunika ya kwetu. Naam, binadamu wana kazi yao, lakini na malaika wana kazi yao. Wanamfunika vizuri au wanamkosha vizuri, akisha wanamfunika vizuri kutokamana na ile sanda waliokuja nayo, wakati huo tayari wameshamwekea pamba zake. Alafu roho ile inabebwa na kupelekwa huko kwa Allah jalla fi'ala mbinguni. Sasa malaika wote walikuwa katika mbingu, kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, wataanza kuulizana, man hadhihi rih, ma hadhihi rih, hii harufu gani? Wataambiwa ruhu tayyiba, hiyo ni roho nzuri. Wa man hadha ruh, na hii ni roho ya nani? Sema rajulun fulanun bi fulan ibn fulan bikathrati ismihi au bi ahsan ismihi allati tusamma biha an-nas. Sema huyu ni yule fulani ibn fulani kwa sababu ya uzuri wa maneno yake alikuwa akimwita, yule ni mutasaddiq, yule ni mtoa sadaka, yule ni musalli, yule mwenye kusali, yule muzaki, yule mwenye kuhaji, yule mwenye kadha. Majina yake yale mazuri mazuri alikuwa akipewa na watu ulimwenguni, basi yale ndio majina yatakayokuwa yanatajwa huko kutokamana na malaika wanaoisikia harufu ya roho ile. Roho ile itakwenda mpaka katika maudhi. Mtume anasema idha mata ibnu adam baka alayhi mawdi'an, mwanadamu akifa huwa kuna sehemu mbili zinalia, mawdhi'in fi dunya wa mawdhi'in fi sama. Kuna sehemu moja iko duniani na kuna sehemu nyingine iko mbinguni. Amma mawdhi'in fi dunya, sehemu ya duniani, fi makani sujudi, fi makani sujudi ruhi, yani katika sehemu ya anasujudia, fi makani sujudi, sehemu anasujudia. Wa amma mawdhi'in fi sama, sehemu ya mbinguni, fi makani sukuni ruhihi, ile sehemu ambayo roho yake itakwenda kuwekwa pale, ile sehemu itakuwa inalia mno, ikiwa ina shauku, yashtaqi ila ayusla habib, yani mimi lazima yule kipenzi wangu afike. Kwa hiyo ile roho ikifika inawekwa pale. Alafu Allah anasema uktubu ismahu min illiyin, lichukueni jina lake, uktubu abdi min illiyin, lichukueni na mliandike katika kitabu cha upande wa kuume. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha upande wa kuume. Hapo ndio mafaulu yako yanaanza kupitishwa. Huyu bwana alifaulu, alipata hivi na hivi katika ulimwengu. Kwa hiyo jina lako linaandikwa katika upande wa kuume. Alafu Mwenyezi Mungu anasema thumma udi lahu, kisha irejesheni hiyo roho min qibali al-ardi, huko ardhini, fa inni wa'adtukum annakum fiha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, nimewaahidi kwamba huko ardhini nimewaumba, huko nitawarejesha na huko nitawatoa tena. Kwa hiyo rejesheni sasa roho hiyo duniani. Roho ile inatolewa kutoka kule kwa Allah, inarejeshwa zake ardhini taratibu taratibu, batian batian, mpaka inamfika yule mwenyewe. Wakati huo sisi tumeshafanya mazishi ya yule mtu, roho ndio imeingizwa pale katika kaburi na kishafukiwa tayari, kishafukiwa tayari. Wanakuja malaika wawili. Usiku wa kwanza atakuja kufikiria sana hali yake itakuwaje, na kabri kwanza kidogo lazima litambana. Mtume katika vita vilipomalizika, wakawa wanakwenda kumzika Saad ibn Muadh, wanakwenda kumzika Saad ibn Muadh, wanalipata kaburi la Saad ibn Muadh limembana. Tena huyu Saad ibn Muadh ni sahaba ambaye walimbeba masahaba walipomaliza kuzika, wanamwambia Mtume, wallahi ma hamidna, hatukuwahi kubeba sisi khufyatul janaza au khafifatul janaza, jeneza jepesi mno, Kama lile jeneza la Saad ibn Muadh. Mtume akasema, wa kaifa la yakunu dhalik laqad hamilaha malakun min qibali sama, lile jeneza limebebwa na malaika kutoka mbinguni. Kwa nini lisiwe jepesi? Na tulikuona Rasulullah unatembea ukichechemea. Anasema wallahi, palikuwa pana malaika wengi mpaka siwezi kuona mahala gani nitaweka mguu wangu nisiwakanyage katika malaika. Huyu kaburi limembana, Mtume amebaki analitizama lile kaburi, anasema lau lisingelimbana kaburi hili Saad ibn Muadh, basi lisingelimbana yeyote katika sisi, hata anta ya Rasulullah. Mtume anasema hata ana. Kwa sababu gani? Ardhi hii kila unapoamka, idha stayqadha ibn adama min nawmihi, akiamka mwanadamu kutoka katika usingizi wake, ardhi inamwelekea, alafu inamwambia ya ibadallah au ya abidullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, imshi ala wajhi al-ardi ma shit wa kuli ma shit washrabi ma shit walakinna yawma sataudu fi batni saakul luhumak wa saashrab damuk. Siku moja, siku moja utarudi tumboni kwangu. Sasa hivi kula unachotaka, kunywa unachotaka, tembea uwezavyo. Hiyo siku ukirudi huku, nitakunywa damu yako, nitakula nyama yako na nitakatakata mifupa yako yote. Siku moja tu. Ndio pale mwanadamu anaingizwa katika kaburi lake. Siku hiyo anafikiria ule uchungu wa ile kaburi lake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa sahali. Wanakuja malaika wawili wakiwa wazuri, wenye kupendeza, wanatalala Munkar wa Nakir. Wakifika pale wataanza kukuuliza masala, hawana masala mengine zaidi ya haya tutakayoyasema. Ma dinuk? Abdu mu'min, wewe dini yako ni nini? Atasema dini ya Islam, dini yangu mimi ni Uislamu. Man nabiyuk, mtume wako ni nani? Muhammadu nabii, Muhammad ndio mtume wangu. Ma ilmuk, elimu yako ni ipi? Qur'an wa sunnat rasulillah, ni Qur'ani na sunna za mtume. Ma qiblatu, kibla chako ni kipi? Alkaabatu kiblati, Kaaba ndio kibla changu. Itatoka sauti sasa baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tanadi, faafrishuhu fil janna fa innahu qad sadaqa ma qala. Mwenyezi Mungu anasema sasa mtandikieni huyo sehemu ya peponi, huyu amesema kweli katika mja wangu, sadaqa abidi faafrishuhu fil janna, amesema kweli mja wangu, mtengenezeni sehemu ya peponi. Ndio pale ataambiwa na malaika, undhur an shamalik, we mwanadamu tazama upande wako wa kushoto. Anatazama upande wa kushoto, ashar yani annar wa sharriha, anakutana na moto na shari zake, moto takadu tamayadhu min alghayz. Alafu anaambiwa undhur an yamin, angalia upande wa kulia. Akitazama upande wa kulia anaona aljannatu wa naimiha, mabustani makubwa na neema zake. Alafu malaika wale anamwambia anta min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Fadkhulu fiha khalidan fiha, Allahumma ij'alna quburana rawdan min riyadil janna. Ndio pale mwanadamu anaenda katika upande wa kulia, anapata kule tabasamu nzuri. Ulama almustanbitun wanasema akiingizwa mwanadamu katika kaburi, anasema yumathilu rajulu min yamini, huwa anakuja mtu anakaa upande wake kulia, yani anahisi kama kuna anamuona mtu anakuja anakaa upande wake kulia, anaanza kushangaa, man anta, wewe ni nani? Ana amaluka salih, unijui mimi nani? Mimi ndio yale matendo yako mazuri, sala zako, zaka zako, haji zako, sadaka zako na mengi katika mazuri uliokuwa unayafanya. Mmeona nijitengeneze niwe mmoja, alafu ndo leo mimi nimekaa hapa pamoja nao. La tujib ilayhima, usije ukawajibu chochote. Saaqifu ana wa saajibu lahuma, nitasimama mimi na mimi ndo nitawajibu wao. Kwa hiyo yule malaika wa wale malaika wakija, wewe umetulia zako mustarih, yule ambaye amekuja pembezoni mwako katika matendo yako mema, ndio yeye atakuwa anajibu kila lile ambalo ataulizwa. Tumwashe Abdul Mu'min na neema anazopata, huku tukiwa tunamuomba Mungu atujalie katika watu hawa. Sasa Mtume anasema wa inna abdul kafir, hakika ya mja mwovu kafiri, alfajir, idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, akiacha dunia sasa akielekea akhira, huja malaika hao lahum akfanu min akfani an-nar wa hanut min hanut an-nar, wanakuja wamebeba sanda za motoni, wamebeba pamba za motoni, wanakuja nazo pale.
Wakifika wa malaika yajlisu madda albasar, wanakaa katika sehemu ambayo wewe tena macho yako yanapotea kabisa, mko huoni tena katika ulimwengu huu wa dunia. Ndio pale unapomkuta mtu yupo katika hali ya dhiki kabisa, watu wanamzuia kadri anavyomzuia, kumbe tayari mwenzetu ameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa unayakimbia sana. Ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu